Tunaenda kumsifu Mungu wa mwanzilishi, maana yeye ndiye ametupatia uzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Basi sote tumpigie Mungu wa mwanzilishi makofi mazuri kwa Yesu. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale. Hey, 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 hey. Jamani, mwasikiaje hiyo nyimbo? Shida zako zote, mahitaji yako yote, mwachie Yesu atawale. Wapi vigelegele kwa Yesu? Atawale, atawale, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale Yesu, mwachie Yesu. Oh, watoto wako, familia yako yote, mpe Yesu aitawale. Atawale, atawale Yesu. Oh, Yesu Baba. Oh, kuhubiri kwako mpendwa, wewe Baba, mpe Yesu atawale yawe. Atawale, atawale Yesu. Mwachie Yesu atawale, atawale, atawale Yesu. Oh Yahweh, eh Baba, atawale, atawale, atawale Yesu. Mwachie Yesu. Oh, atawale, atawale, atawale. Hey, hey, hey. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Wapi makofi wapendwa, makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu. Changamuka Bwana, changamuka, changamuka kwa Yesu. Yeah. Vigelegele kwa Yesu. Atawale, atawale. Mwachie Yesu, atawale Baba. Atawale, atawale Yesu. Mwachie Yesu. Oh, atawale, atawale, atawale. Mwachie Yesu. Oh, atawale, atawale, atawale Baba. Mwachie Yesu. Usikate tamaa mama, usikate tamaa baba. Atawale. Mwachie Yesu. Usikate tamaa mama, usikate tamaa mpendwa. Mwachie Yesu, mwachie Yesu. Usikate tamaa, songa mbele na Yesu. Atawale Baba, mwachie Yesu. Usivunjike moyo, maisha yapokuwa magumu, songa mbele na Yesu. Mwachie Yesu. Usikate tamaa, songa mbele na Yesu. Atawale Baba. Ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Baba, ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Majirani wakinikataa, nimebaki nawe Yesu.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Oh, ni wewe Yesu, nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Mungu wa mwanzilishi, nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Wakatae wapinge, mimi nimebaki nawe.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Baba, ni wewe Yesu, nimebaki nawe Baba.
Wewe Yesu nimebaki nawe.
Yes. Oh, ni
Chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Humble yourself under the mighty hand of God.
Yeye awakweze kwa wakati wake.
Him to exalt you in his own due time.
Wakati wake bado.
His time is not yet.
Mbona waumia roho?
Why are you hurting your soul?
Lakini ukijaliwa roho ya kuridhika, utaona kesho Mungu anakupa hiki, anakupa hiki.
But should you be enabled the Spirit to be contented, you will see tomorrow God granting you so many things ahead.
Mimi nilikuwa kwa makaratasi hapa na sifanani niko kwa makaratasi.
I was in polythene papers, but I never seemed to be coming.
Nikisimama kuimba ni kama ambaye nimetoka kwa gorofa.
I start singing like I've come from the apartment.
Ninaamini siku moja Mungu ataniokoa tu.
I believe God will save me one day.
Atanipa nyumba ya matofali, atanipa nyumba ya kudumu.
He'll give me a blocked house. He'll give me a permanent house.
Haleluya.
Hallelujah.
Huku natubu dhambi.
At a time I was repenting sin the same time.
Najua fedheha hizi ni dhambi zangu, Mungu nisamehe.
I know that this may come because of my sins.
Lakini najua wewe hukuniitia haya.
But I know you never called me for this.
Siku moja nikawa nimetoka Mombasa.
One day I'd come from Mombasa.
Hawa manamba hubandika stika nyingi mule ndani ya matatu zao mule.
Normally the towns have so many stickers in the...
Hubandika vikaratasi vya kujitia moyo.
The conductors normally have the stickers to encourage.
Maana ile ni kazi ngumu mpaka uwe na juhudi.
They encourage themselves because you have to be zeal.
Kazi ya walala kuchelewa saa 6, tena saa 11 umeamka.
They sleep late midnight. Again 5 you're out.
Haya, Mombasa, Mombasa, Mombasa.
To Mombasa, to Mombasa.
Kulala ni kuchelewa na kuamka ni mapema hivi.
Sleeping late. And waking up super early.
Basi wana vibandiko vingi mule ndani wameweka vya kujipa moyo.
So they have so many stickers in the vehicles to encourage themselves.
Nikaona kibandiko kimoja pale kimeandikwa, ijapokuwa maisha ninayoishi si yale nitakayo, najihisi ningekuwa na maisha mazuri zaidi, lakini pamoja na hivyo pale nilipo maisha yale naishi ndani saa hii, jana sikuwa hivi.
I saw one sticker written. Written, though the life I live is not what I will for myself. I feel I could be having more better life. But together with that, where I am, the life I live in right now, I wasn't that way before.
Nikasoma mara tatu hicho kibandiko.
I read 3 times.
Ijapo maisha ninayoishi saa hii hayaridhishi,
Though the life I live right now are not contenting me,
bado nahisi ningekuwa kwa mema zaidi, lakini hata hivyo
I'm still longing for more good things, but all the same,
maisha niliyo nayo saa hii si yale niliyokuwa nayo jana.
the life I have right now is not what I had yesterday.
Nasonga mbele, maana yake nasonga mbele.
I'm moving forward. That means I'm moving forward.
Basi nikapata imani.
So I got the faith more in me.
Kumbe ndio maana hawa watu
That's why these people, okay,
Mombasa, Malindi, Malindi, Malindi,
hitting the motor vehicle. You go to Malindi and Mombasa anytime.
Mombasa, Malindi,
Mombasa or Malindi stations. Okay.
wanajipa moyo.
They're encouraging themselves.
Na ukiwafuata wana nyumba nzuri huko kwao, na mapato ni yale ya 50, jioni 200, lakini kwa sababu wameridhika, Mungu anawapa maarifa ya kutunza hii 200 kwa siku, wanaweka akiba mpaka wananunua lori ya matofali, wanajenga nyumba huu.
And when you follow them, they have good houses in their places. And their income is just 50 shillings, 200 in the evening. But because they are contented, God gives them the prudence to keep these 200 shillings. They save and buy blocks and construct a house.
Wakati wewe mapato yako hata yamezidi 200 kwa siku, lakini kwa sababu huridhiki, maendeleo hutakuwa nayo.
At a time, you get more than 200 a day. But because you're not contented, you'll never have any progress with it.
Roho ya kuridhika.
Spirit of contentment.